Katika sekta ya utalii, upande mmoja tuna watu ambao wanatoa huduma na bidhaa za utalii, lakini upande wa pili kuna wadau ambao wao ni wanunuzi. Sasa ili kutekeleza sera ya utalii ambayo inasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, mwaka huu wa 2024 tayari tumeendelea kupokea booking na confirmation za wadau mbalimbali wanaokuja kushiriki katika onyesho hili. Mpaka hivi ninavyoongea na nyinyi waandishi wa habari ni kwamba zaidi ya maombi 145 za wadau kutoka katika nchi 33 duniani wamethibitisha ushiriki wao katika onyesho la Swahili International Tourism Expo. Hawa ni wadau wa ndani na kuna wadau wa nje. Kati ya nchi ambazo zimethibitisha kushiriki ambazo ni masoko ya kimkakati ni pamoja na nchi ya China, Denmark, Finland, Japan, Afrika Kusini, Hispania, India, Urusi, Oman, Uholanzi, Nigeria, Brazil, Ujerumani, Kenya, Ethiopia, Uganda, Lesotho na wakwetu hapa Tanzania. Kwa nchi zaidi ya 33 duniani zimethibitisha ushiriki wao. Kwa hiyo tunatoa wito kama Bodi ya Utalii ya kwamba Mheshimiwa Rais alifanya kazi kubwa ya kutuzindulia filamu ya The Royal Tour iliyoifungua Tanzania na fursa nyingi za utalii na uwekezaji katika sekta mbalimbali za utalii. Kazi yetu ni moja tu, kutekeleza na kuendeleza pale ambapo Mheshimiwa Rais amepaanzisha. Kwa wizara yetu kupitia Bodi ya Utalii na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, tutakuwa Mlimani City ili kuweza kuonyesha mazao haya ya biashara, mazao yaliyoko katika sekta ya utalii, ili wanunuzi upande mmoja na wanaouza yale mazao wakutane ili kuendeleza mnyororo huu wa thamani au network ya kibiashara. Tunaamini ya kwamba utalii huu sio tu wa kuongelea kwenye vyombo vya habari. Tunahitaji wadau mbalimbali waweze kuexperience, na tumeandaa maeneo 6 ambayo mwaka huu tutawapeleka wadau mbalimbali waweze kuyashuhudia. Focus yetu kwa mwaka huu ni ukanda wa kusini, ukanda wa magharibi na Zanzibar. Kwamba tunajaribu kudiversify zile tourism products. Kwamba utalii wa nchi hii sio tu utalii wa wanyamapori na sio tu utalii wa kanda moja. Kwa tunaionyesha Tanzania na mazao ya utalii katika kanda zote zilizoko nchini Tanzania. Kwa kuna maeneo hapa tumeainisha ambayo tutaendelea kuyatangaza kadri tunavyoendelea na jinsi ambavyo wanaendelea kuthibitisha ushiriki wao. Kwa wale mnaokumbuka, tumewahi kushare na nyinyi takwimu ya kwamba katika watalii 1,800,000 waliotoka nje ya nchi mwaka jana, nchi mbili kubwa za bara la Asia hazikuwemo katika 15 bora. Yaani India ina watu zaidi ya bilioni 1 na milioni 500, lakini haikuwa kwenye top 10, ilikuwa namba 14 mwaka jana. China ambayo ina watu zaidi ya bilioni 1 na milioni 400 haikuwepo pale katika nchi 15 bora. Lakini kuna nchi kama Indonesia. Tumekuwa na mawasiliano mazuri sana na Indonesia, wameshakuja mara mbili, tumewahost hapa Tanzania, na ni nchi ambayo katika mipango yao ya kiuchumi itakapofikia mwaka 2050 Indonesia itakuwa ni nchi ya 4 kwa ukubwa wa kiuchumi duniani. Kwa ni fursa yetu kama nchi sasa kujialign mapema na Indonesia ili inapokwenda kufikia kuwa super power tuwe nao kiuchumi na katika mashirikiano ya kibiashara. Kwa hiyo tutaendelea kutangaza na wao pia wamethibitisha ushiriki wao. Kwa tunahitaji kukua kwa sekta ya utalii katika masoko mapya. Kwa haya tulionao ya Ulaya na Marekani tunayo na ya Afrika, lakini sasa tuna diversify ili twende katika nchi ambazo hazijatuletea watalii wengi. Ukiangalia katika hizo nchi, mataifa mbalimbali ya Amerika ya Kusini hayamo kabisa. Nchi kama Brazil, yani haiko hata katika top 15. Nchi kama Cuba. Lakini tumefanya kazi na balozi zetu, na hapa naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika ziara yake ya Cuba alijionea fursa nyingi na akatoa maelekezo ya namna bora ya kuzalisha mazao mapya ya utalii ili kuwavutia ile layer mpya ya wageni. Ni kweli kwamba nchi kama Brazil na yenyewe haikuwemo, lakini kuna juhudi tumezifanya za maksudi.
Kama mtakumbuka, balozi wetu wa Brazil Profesa Adelardus Kilangi alifanya mkutano mkubwa sana na wadau wa sekta ya utalii kupitia onesho moja kubwa linaitwa WTM Latin America. Kwa hiyo tulikwenda kule na taasisi zetu tukatangaza utalii wa Tanzania, na Mheshimiwa balozi akawaalika wale wa Brazil kuja Tanzania. Kwa juhudi tulizofanya kipindi kile kimeshaanza kuzaa matunda. Tumepokea makundi manne ya wadau wa sekta ya utalii ambao wako tayari kuja Tanzania. Na kuna vitu vingi ambavyo tunaangalia pale. Kwa hiyo tumeshaanza kampeni ya kuiattract South America, lakini pia tunaongea na wenzetu sasa wa mashirika ya ndege, ya viwanja vya ndege, ili kuweza kurahisisha ujio wa ndege za kimataifa au mashirika ya kimataifa kuja Tanzania. Kwa sababu wengi wanakuambia inachukua masaa zaidi ya 18 mpaka 24 kufika Tanzania kutoka katika hizo nchi zao. Kwa hiyo tunaongea na wenzetu wa viwanja vya ndege, na hapa naomba nimshukuru sana kiongozi mpya wa kiwanja cha ndege cha viwanja vya ndege Tanzania TAA kwa juhudi kubwa ambayo naye ameanza nayo ya kuanza kufungua milango kwa mashirika kadhaa yaweze kuja hapa. Na tunaongea na wenzetu wa Air Tanzania ili na wao pia waweze kufungua ruti mpya ili wale ambao wanashindwa kufika Tanzania kiurahisi waweze kupata ruti za kuja, kwa sababu utalii ni pamoja na air travel. Usipo unlock air travel, matokeo yake itakuwa ngumu sana kufika katika destination yetu. Kwa hiyo kama taasisi za serikali tunafanya pamoja ili ku unlock hizi barriers, lakini kutangaza ili wakiweza kuja waweze kupata experience ambayo inaitwa seamless experience.